Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wanasiasa wa upinzani Uingereza wamtaka Boris Johnson kujiuzulu baada ya uamuzi wa mahakama kuu. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wafunguliwa New York, ajenda kuu ikiwa mabadiliko ya hali ya hewa. Naam, hizi ni habari za kuaminika kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Vyama vya upinzani nchini Uingereza vinamtaka Waziri Mkuu Boris Johnson kujiuzulu kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kwamba hatua ya waziri huyo mkuu ya kusitisha vikao vya bunge ni kinyume cha sheria. Mahakimu 11 wa mahakama kuu ya Uingereza kwa sauti moja wamesema hatua ya Johnson kumshauri Malkia Elizabeth kuahirisha kikao cha bunge inakwenda kinyume na katiba. Bunge liliahirishwa na waziri mkuu Septemba 10 wakati wa majadiliano kuhusu pendekezo la Johnson kutaka uchaguzi wa mapema kufanyika kabla ya muda wa Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31. Johnson alitaka kupewa nafasi ya kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya hata bila ya kuwepo mkataba wa kuondoka kama hautakuwa umeafikiwa, jambo ambalo upinzani umepinga vikali. Viongozi wa upinzani hivi sasa wanatoa wito kwa kikao cha bunge kuitishwa mara moja na wanapanga kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Mkuu Johnson, wakisema ametumia vibaya mamlaka yake na kumpotosha Malkia. Johnson alichukua madaraka baada ya mtangulizi wake Theresa May kushindwa mara tatu kulihimiza baraza kuu la bunge kuidhinisha makubaliano hayo aliyoafikiwa na Umoja wa Ulaya. Viongozi kutoka zaidi ya mataifa 150 wanahudhuria mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaofunguliwa rasmi hii leo mjini New York hapa Marekani. Viongozi hao watajadili masuala muhimu ya dharura yanayoikabili dunia kwa wakati huu, kuanzia mabadiliko ya hali ya hewa, huduma za afya, biashara, hali ya Mashariki ya Kati hadi namna ya kuhifadhi misitu mikubwa. Abdushakur Aboud anaripoti.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelifanya swala la mabadiliko ya hali ya hewa kwa kipaumbele chake katika mkutano wa mwaka huu, ambapo aliitisha mkutano maalum jana kuwataka viongozi kutoa mapendekezo thabiti ya kutekelezwa na wala sio porojo peke yake.
And we heard testimonies that are very important about what young people are doing to do what needs to be done in order for climate action to be rooted in the action across the world.
Kama tulivyosikia ushahidi ukitolewa na vijana ambao ni muhimu katika kueleza ni nini ambacho tunafaa kufanya ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo ninaamini kwamba ni jukumu la viongozi wote duniani kuchukua hatua na kutowasikiliza tu vijana hao.
And so I believe it's the duty of all decision makers in the world.
Guterres alizungumza baada ya mwanaharakati wa Sweden mwenye umri wa miaka 16 Greta Thunberg kutoa hotuba ya kusisimua juu ya harakati za vijana na kuwataka viongozi kuchukua hatua za haraka. Mbali na mkutano huo, kulikuwepo na mikutano juu ya namna ya kuokoa misitu mikubwa ya dunia yanayovutia mvua, hasa baada ya kuteketea kwa msitu mkubwa kabisa duniani Amazon nchini Brazil. Rais Ufaransa Emmanuel Macron aliyeitisha mkutano huo amesema wafadhili wa kimataifa walikubaliana kutoa zaidi ya dola milioni 500 kulinda misitu inayoharibiwa na kuteketea kote duniani. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro hakuhudhuria kikao hicho kutokana na kwamba hakubaliani na mabadiliko ya hali ya hewa namna vile Rais Trump amechukua msimamo. Rais Macron amesema hata kama Brazil haitashiriki lakini inakaribishwa.
Tout le monde se dit comment vous allez faire sans le Brésil. Le Brésil est le bienvenu. Et je pense que tout le monde a envie de travailler avec le Brésil.
Kila mtu anadhani vipi mtafanya mambo haya bila ya Brazil.
Deux États dans la salle se sont engagés.
Brazil inakaribishwa na ninadhani kila mtu anataka kufanya kazi na Brazil.
Je crois que vous avez fait un très gros travail et je veux remercier les présidents de la région pour convaincre tous les États de la région.
Itajiunga na inahitaji mwelekeo wa kuhusisha kila mtu.
Et moi, je pense que ça viendra.
Katibu Mkuu Guterres amesema kuzuia uharibifu wa misitu na kupanda miti ni jambo muhimu kabisa linalohitajiwa kufanywa na jumuiya ya kimataifa kwa haraka iwezekanavyo. Rais Donald Trump alipita kwa muda kwenye mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa, lakini alizusha gumzo zaidi kubwa kuhusiana na swala la Iran akikutana na viongozi mbalimbali wa dunia anapozungumza na waandishi wa habari.
Well, I don't want to say now, Steve, but look, we have a lot of pressure on them right now, more pressure than they've ever had.
Sitaki kusema kitu hivi sasa, lakini ukitazama tumewawekea shinikizo kubwa hivi sasa, shinikizo kubwa zaidi kuliko wakati wowote ule.
And Iran knows that they're in a position that they
Mambo mengi yatatokea.
Kiongozi huyo amesema kuna uwezekano wa kukutana na Rais Hassan Rouhani wa Iran kando ya mkutano huo wa Umoja Mataifa, lakini hajapanga mkutano wowote. Mbali na masuala hayo, viongozi wanakutana kwa vikao mbalimbali maalum kuhusu huduma za afya, swala la itikadi kali za kila aina na utumiaji wa mitandao ya kijamii kusababisha maafa na masuala ya maendeleo pamoja na hali ya Mashariki ya Kati. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Watoto wanane wachanga wamekufa mapema leo baada ya moto kuteketeza hospitali ya kujifungulia kina mama mashariki mwa Algeria. Moto huo umetokea katika hospitali ya Oued Souf, kwa mujibu wa msemaji wa serikali. Maafisa wa dharura wamesema kwamba walifanikiwa kuwaokoa watoto wapatao 11, wanawake 107 na wafanyakazi 28 wa hospitali hiyo. Waziri Mkuu Noureddine Bedoui ameagiza uchunguzi ufanywe ili kubaini chanzo cha moto huo na kumtuma waziri wake wa afya kuzuru eneo la mkasa huo. Takriban wafuasi 100 wa serikali kuu ya China wanaopinga maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika mjini Hong Kong wamekusanyika hii leo kwenye duka moja kubwa katika mji huo na kueleza masikitiko yao kuhusu hali hiyo, wakilalamikia kuvurugika kwa shughuli za kibiashara, wakibeba vijibendera vidogo na mabango yenye ujumbe tuunge mkono polisi dhidi ya uhalifu. Wengi wameeleza matumaini yao kwamba maandamano hayo ambayo yamepelekea vurugu na umwagikaji wa damu yatakoma hivi karibuni. Waandamanaji hao ambao awali walitaka mswada wenye utata kuhusu kuhamishwa kwa washukiwa hadi China bara usitishwe, sasa wanadai uongozi na demokrasia na uchunguzi huru dhidi ya vitendo vya polisi. Mahakama Kuu ya Uhispania leo ilitarajiwa kutoa uamuzi kuhusu iwapo mwili wa aliyekuwa dikteta wa nchi hiyo Jenerali Francisco Franco ufukuliwe kutoka kaburi maalum kufuatia mzozo wa siku nyingi kati ya serikali na jamaa yake. Mpango huo wa kuhamisha mwili wa Franco umeibua hisia mseto katika nchi ambayo raia wake hawakubaliani kuhusu hatima ya kiongozi huyo ambaye utawala wake wa kiimla ulifika kikomo alipofariki mwaka wa 1975. Uamuzi kuhusu iwapo mwili huo utahamishwa umeahirishwa mara kadhaa, huku familia yake ikikosa kukubaliana kuhusu ni wapi ungezikwa tena. Na mwana wa mfalme wa Uingereza Harry, mkewe Meghan na mtoto wao Archie wanaendelea na ziara yao nchini Afrika Kusini, ambako hii leo wametembelea maeneo mbalimbali katika siku ya pili ya ziara hiyo ya siku 10 ambayo pia itawapeleka nchini Botswana, Angola na Malawi. Wawili hao wamesema ziara yao barani Afrika ni nafasi nzuri ya kuonyesha mchango wao katika kukuza mahusiano kati ya Uingereza na bara hilo, ikiwa ni pamoja na kutilia maanani maswala wanayoyadhamini, hususan uimarishaji wa elimu kwa wanawake, afya, ujasiriamali na uongozi bora.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Maafisa wa kulinda wanyamapori wanataka jitihada maalum kuchukuliwa kumaliza kabisa uwindaji haramu, ikiwemo kupiga marufuku kabisa biashara ya bidhaa zitokanazo na pembe za faru. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu katika taarifa ifuatayo anaangazia siku ya faru duniani na namna jitihada za kuwalinda wanyama hao walio katika hatari kubwa zinavyotatiziwa na biashara ya bidhaa za pembe na faru pamoja na ndovu.
Katika eneo maalum ndani ya pori tengefu la Ikorongo linalopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti, faru 9 wamerudishwa Tanzania kutoka nchini Afrika Kusini. Taratibu wanaendelea kuzoea mazingira katika eneo hili. Huu ni mradi wa kuwarejesha faru hawa kutoka Afrika Mashariki ambao walipelekwa Afrika Kusini na maeneo mengine duniani kutokana na hatari ya kuuawa kwa ujangili katika miaka ya 70 na 80. Ni matokeo ya shughuli hiyo dhalimu ambayo imeendelea kutishia mustakabali wa faru na tembo. Wakati jana tarehe 22 dunia ikiazimisha siku maalum ya faru, tafakuri inabaki katika utayari wa dunia kutokomeza ujangili kwa kupiga marufuku biashara ya bidhaa zitokanazo na wanyama hawa, kwani ndio kichocheo kikuu cha ujangili.
Tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hawa wanyama tunawarudisha sasa kutoka kule walikokuwa na kuwaleta huku ili waweze kizazi hiki sasa kiweze kuanza upya ili wawepo wanyama wa aina hiyo wengi zaidi kama walivyokuwa hapo zamani.
Jitihada za serikali na wadau wa uhifadhi zimesaidia kwa sehemu kupunguza matukio ya ujangili. Tanzania kwa mfano, katika kipindi cha miaka 4 tangu mwaka 2015 hakujaripotiwa tukio lolote la ujangili, lakini hii haiwezi kuwa sababu ya kutoongeza jitihada zaidi katika vita hii.
Hawezi kujificha mahali popote. Ni swala la muda tu na ni muda mfupi, na tutawakamata wote. Kwa hiyo ni bora tu waache watafute shughuli nyingine za kiuchumi. Vijana wetu wamefundishwa vizuri sana namna ya kuwakamata, kuanzia wale ambao wanaingia kwenye mbuga zetu na wale wanaofadhili shughuli hizo wanazotoa hela. Utakaa mjini unatuma vijana, tutakupata hapo hapo mjini, tutakukamata kwa mujibu wa sheria, tutakushtaki mahakamani na mahakama itakupa adhabu.
Rhino poaching is a problem across Africa, and we know the horrifying statistics coming out of even a place like South Africa, which has a huge amount of resources put into anti-poaching efforts.
Uwindaji haramu ni tatizo kubwa kote barani Afrika. Takwimu zinatisha sana, hata kutoka nchi kama Afrika Kusini iliyo na vifaa na fedha za kutosha kupambana na uwindaji haramu.
So it's impossible to say that you can 100% guarantee the safety of these rhino, but certainly we've spent years investing in training, equipment, manpower, and
Ni vigumu kusema kwamba kuna 100% ya usalama wa vifaru, lakini tumetumia muda mwingi na rasilimali kuwaleta wanyama hawa katika mbuga ya Ngorongoro na Serengeti, na kwa hivyo wanahitaji ulinzi mkali.
Hata hivyo, changamoto kubwa kwa sasa inabaki kwenye biashara ya bidhaa zitokanazo na pembe za ndovu na faru. Nchi za Asia zikiwa kinara wa biashara hii, baadhi zimeanza kuchukua hatua. China mwaka 2017 ilipiga marufuku biashara hiyo. Hong Kong nayo ikiahidi kupiga marufuku biashara hiyo itakapofika mwaka 2021. Bado msukumo zaidi unahitajika kwa nchi zingine barani humo na kote duniani ili kukomesha mahitaji ya bidhaa zitokanazo na wanyama. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetoa wito kwa makundi ya wapiganaji kujisalimisha haraka iwezekanavyo, la sivyo wakabiliwe vikali. Onyo la FARDC linajiri siku chache baada ya kuuawa kwa aliyekuwa kamanda wa kundi la waasi kutoka Rwanda FDLR Sylvester Mudacumura mashariki mwa Kongo. Hoseri Malivika anaripoti kutoka Goma.
Watu hao 8 wameuliwa na wengine 3 kujeruhiwa kwa risasi usiku wa leo Tenambo Oicha wilayani Beni na watu ambao hadi sasa hawajulikane, jeshi likisema kwamba linaendesha uchunguzi kufahamu nani aliyefanya hivyo. Upande mwingine, FARDC, yaani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, laomba wapiganaji wote kusalimisha silaha zao kabla hawajapewa mkongoto kama alivyofanywa kiongozi wa FDLR Sylvestre Mudacumura aliyeuliwa wiki iliyopita.
Ni habari tunatumia vikundi vyote ambavyo vinamiliki silaha, wasiporudisha silaha, wasiporudilia njia ya usawa, watasagwa wote na kutendewa kama gisi huyo mkubwa wa FDLR ametendewa na wa lieutenant wake.
Mmoja wa wapiganaji wa FDLR asema walishambuliwa wakati walikuwa wakijipanga katika mkutano wao wa kijeshi wa kupanga mbinu mpya ya kukabiliana na mashambulizi dhidi yao.
Hii damu nilikuwa nabeba cadre wenye na protéger Soso Sigisbert.
Tunasikia mulipigwa, je, ni kweli?
Ni kweli.
Nani alipigwa kwa upande wenu?
Ule Sigisbert Soso balimupiga risasi la mkichwa.
FDLR yasema safari hii hali ni mbaya kwao, kwani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepiga hatua kubwa katika ulinzi.
Nababwira ati kujya muri Kongo nimwe muratuza gatoya kuko ubu Kongo yarahindutse.
Naweza kuwashauri wasiji Kongo kufanya uasi kwa wakati huu, sababu Kongo imebadilika sana.
Ati uko mwari muyizi.
Ifahamike kwamba Kongo ina makundi mengi ya waasi, hasa sehemu kubwa ikiwa ni Kivu Kaskazini ambako wananchi wameteseka kwa muda mrefu. Lakini rais mpya Felix Tshisekedi akisema ataweka nguvu kwa kumaliza tatizo hilo ya ukosefu wa usalama. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika. Muda usiokuwa mrefu narejea na sehemu ya pili.
Naam, karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Nikuarifu tu vile vile mtazamaji kwamba kwa muda wa wiki 3 zijazo, baadhi ya wenzetu katika timu ya Duniani Leo watakuwa wanatembelea Kenya na Tanzania kuripoti na kufanya mikutano mbalimbali. Kesho Jumatano, Septemba 25, matangazo yetu haya ya Duniani Leo yatafunguliwa kutoka jiji kuu la Kenya, Nairobi, na itakuwa inaongozwa na Mary Mugawe akiungana na wenzetu wa KUTV kuongoza mjadala maalum kuhusu elimu ya juu ya Kenya. Basi msikilizaji, usikose kutazama mjadala huo kupitia hapa hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Rais wa Marekani na mwenzake wa Korea Kusini Moon Jae-in wamefanya kikao mjini New York na kujadili mipango ya kuanzisha tena mazungumzo kati ya Marekani na Korea Kaskazini, huku maafisa wa Seoul wakisema mazungumzo haya yanaweza kufanyika baada ya muda wa wiki 2 au 3. Trump anasema kwamba kabla ya kukutana na Kim Jong-un kwa mara nyingine, anataka kujua yale yatakayopatikana baada ya mazungumzo hayo. Trump amesema hakubaliani na Rais Moon kuhusu hatua ya hivi karibuni ya Korea Kaskazini kufanyia majaribio makombora yake ya masafa mafupi na kwamba hakuna kitu chochote cha kawaida kuhusu majaribio hayo, akiongezea kwamba watu wengi na nchi kadhaa zinafanyia majaribio makombora yake ya masafa mafupi. Mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini yamekwama tangu kufanyika mkutano kati ya Trump na Kim Jong-un wa Hanoi ambao ulimalizika ghafla bila makubaliano. Pyongyang imesema ipo tayari kuanza tena mazungumzo hayo mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba, lakini hakuna ishara ya kufanyika mazungumzo hayo hadi sasa. Mapigano yameendelea Haiti baada ya seneta mmoja kufyatua risasi kutoka kwa bastola yake wakati wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji wa upinzani. Waandamanaji wameonekana wakikimbia katika mitaa ya mji mkuu wa Port-au-Prince wakichoma tairi za gari huku polisi wakifyatua risasi hewani kuwatawanya. Awali mpiga picha wa shirika la habari la AFP alijeruhiwa baada ya kupigwa na kitu kinachodhaniwa kuwa mabaki ya risasi nje ya majengo ya baraza la Senate. Mtu mwingine aliyekuwa nje ya majengo ya baraza la Senate naye amejeruhiwa tumboni. Maseneta walikuwa wanakutana Jumatatu kuidhinisha uteuzi wa Fritz William Michel kama waziri mkuu. Wanasiasa kadhaa wa upinzani walikabiliana na maseneta kutoka chama kinachotawala kabla ya seneta mmoja kufyatua risasi alipokabiliwa na waandamanaji. Kwa muda wa miezi kadhaa, raia wa Haiti wamekuwa wakimtaka Rais Jovenel Moise kujiuzulu, wakimshtumu kwa kukosa kumaliza ufisadi na usimamizi mbaya wa uchumi wa nchi. Haiti inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta huku mfumuko wa bei ukiongezeka. Wakili maarufu nchini Tanzania aliyewahi kuwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika, Fatma Karume, ametishia kumshtaki jaji kiongozi wa Tanzania Eliza Feleshi kwa kumsimamisha kufanya kazi yake ya uwakili. Hatua ya kusimamishwa uwakili ilichukuliwa kwa madai kwamba wakili huyo alishambulia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika kesi inayosimamiwa na katibu wa masuala ya sera wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ya uteuzi uliofanywa na Rais John Magufuli wa Profesa Adelardus Kilangi kuwa mwanasheria mkuu kwa msingi kwamba hana sifa za kushikilia nafasi hiyo. Mwenzetu amezungumza na Fatma Karume kutoka Dar es Salaam na kudai kwamba jaji kiongozi amevunja taratibu za utendakazi wake.
Hii kesi imekera watu wengi. Sasa nampeleka Adelardus Kilangi mahakamani, yeye ndo analalamika kwamba nimemtusi yeye wakati sijamtusi. Halafu jaji hanipi hata mie muda wa kujitetea, anaamua kweli umemtusi Adelardus Kilangi, kwa hivyo nakufuta uwakili wako. You know, when you get to that stage in a justice system, wakati jaji kiongozi, na tusifanye masahara, huyu sio jaji wa kawaida au hakimu, ni jaji kiongozi, anashindwa hata kufata taratibu za sheria kumpa mtu haki ya kujieleza kabla hujachukua haki yake ya kufanya kazi, kwa sababu mimi nina haki ya kufanya kazi chini ya katiba. Then we have a problem.
Kulingana na Karume, jaji kiongozi alistahili kupeleka hoja ya nidhamu mbele ya kamati ya mawakili iwapo katika hekima yake anaonelea kwamba alifanya makosa, na ndipo kamati hiyo imchukulie hatua baada ya kuchunguza mwenendo na utendakazi wake.
Haya. Mimi kupelekwa Advocates Committee sio mara ya kwanza Attorney General kutaka kunipeleka Advocates Committee. Wanipeleke Advocates Committee, lakini sio mnanifungia kabla hata kunipeleka huko. Mnaogopa nini? Sinipelekeni. Maana mnanifungia kwanza, alafu mnasema oh, tunakufungia alafu tutakupeleka Advocates Committee. Ni masuala ni vile vile tangu mwaka 2015 nchi hii watu wanatendewa ubaya, wanatiwa ndani kabla kesi zao hazijasikiliza, kesi zao hazija kuwa investigated. Halafu tunaambiwa sasa hivi wasamehe, watubu, wasamehe. This is not a justice system.
Wakati huo huo, wakili Karume anapanga kuwasilisha rufaa mahakamani yenye lengo la kupunguza nguvu za jaji kuwadhibiti mawakili. Anasema sheria ya sasa inayotumiwa na majaji mahakamani inawakandamiza mawakili na imepitwa na wakati.
Nitaendelea, nitafuata utaratibu, nitakata rufaa hayo maamuzi aliyofanya Feleshi, kwa sababu ni maamuzi batili na maamuzi yalikuwa hayafuati taratibu, hayafuati sheria. Na pia ninataka kupeleka kesi nyingine ya kikatiba dhidi ya section 22 ya Advocates Act, kwa sababu ni sheria ya kikoloni, ni sheria iliyokuwa pale kuhakikisha kwamba jaji anaweza kumcontrol, akasema anavyotaka, anaweza kumdhibiti na kumcontrol wakili to a point where wakili hawezi kutetea mteja wake ipasavyo, kwa sababu tumeona kama mimi sijamwibia mtu, sijatoa rushwa, sijala rushwa, nilikuwa namtetea mteja wangu nilivyoona mimi ipasavyo, nimefukuzwa.
Wanaharakati na wanasiasa wa upinzani wameelezea masikitiko kufuatia hatua ya Fatma Karume kusimamishwa kazi ya uwakili kwa muda, wakisema ni hatua ya kukandamiza uhuru wa mahakama. Mvutano kati ya Rwanda na Uganda unaripotiwa kutokuwa na suluhisho la mapema huku nchi zote mbili zikiendelea kutupiana shutuma. Rwanda inaendelea kuishutumu Uganda kwa kuyapa hifadhi makundi yanayopinga Rwanda na kuwatesa raia wa Rwanda wanaoishi Uganda. Nchi hizo mbili zilisaini mkataba wa maelewano mwezi uliopita kwa lengo la kuboresha uhusiano kati yao, lakini wachambuzi wanaeleza kutokuwa na imani kwamba mkataba huo utamaliza uhasama. Mwandishi wetu wa Kigali, Eugene Uwimana, ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Patrick Nduwimana.
Kulingana na wachambuzi wa siasa na wanaharakati wa haki za kibinadamu, mkataba wa maelewano kati ya Rwanda na Uganda uliosainiwa mwezi uliopita mjini Luanda, Angola, huenda ukakosa kufanikiwa kwa kuzingatia mikataba ya awali kati ya nchi hizo mbili ambayo haikufanikiwa. Gatete Thierry ni mchambuzi wa siasa.
But these MOUs are pieces of paper.
Mikataba hii haina maana yoyote iwapo itasainiwa tu bila kutekelezwa.
Tangu mwezi Februari, Rwanda imewazuia raia wake kuingia Uganda kwa kufunga mpaka na hivyo kuathiri pakubwa shughuli za biashara.
Mambo yamebadilika, tumepata hasara. Biashara ni mbaya ikilinganishwa na hali ilivyokuwa kabla ya mpaka kufungwa.
Mwanzoni mwa wiki iliyopita, Rwanda ilikuwa mwenyeji wa kikao maalum kilichofanyika mjini Kigali kwa lengo la kufufua mazungumzo ya kuleta maelewano na kumaliza mgogoro mpakani. Serikali ya Rwanda inataka mazungumzo kumaliza migogoro ya kihistoria kati ya nchi hizo mbili na kuimaliza.
Rwanda and Uganda.
Rwanda na Uganda zina uhusiano wa kihistoria unaostahili kujenga ushirikiano thabiti kwa manufaa ya watu wake.
Uganda inaishtumu Rwanda kwa kuweka wapelelezi nchini mwake, japo haijaeleza sababu ya wapelelezi hao kuwa nchini humo. Miongoni mwa madai mengine, Rwanda inasema raia wake wamezuiliwa na kuteswa nchini Uganda pamoja na kuwapa hifadhi magaidi wanaotaka kupindua utawala wa Rais Paul Kagame. Serikali ya Uganda inasema itafuata mchakato unaofaa kuwapa haki raia wa Rwanda na kwamba haina nia ya kutatiza amani ya Rwanda. Sam Kutesa ni waziri wa mambo ya nje wa Uganda.
The point is that we have nothing
Hatufaidiki na chochote kwa kuvuruga utulivu wa Rwanda, jinsi tunavyofikiria kwamba hawana cha kunufaika kutokana na kuvuruga utulivu wa Uganda.
Licha ya kupiga hatua, wachambuzi wanasema kufikia sasa hakuna kilichobadilika, huku kila mtu akiwa anasubiri kitakachofuatia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Raia wa Afghanistan wameonyesha hisia tofauti kuhusu iwapo wanastahili kukaidi vitisho vya wanamgambo wa Taliban na kushiriki zoezi la upigaji kura katika uchaguzi mkuu wa urais wiki ijayo, huku wale walio tayari kupiga kura wakiwa na wasiwasi kwamba hesabu ya kura itagubikwa na visa vya udanganyifu. Huu ni uchaguzi wa nne wa urais nchini Afghanistan tangu wanamgambo wa Taliban kuondolewa madarakani mwaka 2001 na unaandaliwa wakati nchi hiyo inakumbwa na hali ya sintofahamu. Mapigano kati ya majeshi ya serikali na makundi ya wapiganaji yameendelea kusababisha idadi kubwa ya vifo, huku maswali yakiibuka kuhusu muda ambao wanajeshi wa Marekani wataendelea kuwa nchini humo baada ya mazungumzo kati ya Marekani na Taliban kuvunjika mapema mwezi huu. Raia wanaendelea kuhangaika kufuatia vita vya miaka 18 nchini Afghanistan. Kulingana na hesabu ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya raia 1500 waliuawa au kujeruhiwa mwezi Julai, ikiwa ndiyo hesabu ya juu zaidi ya vifo na majeruhi mwaka huu. Kundi la Taliban limetishia kushambulia vituo vya kupigia kura nchini Afghanistan wakati zoezi hilo litakuwa likiendelea, huku baadhi ya watu wakisema wataendelea tu kupiga kura na kusubiri lile ambalo linaweza likatokezea. Na mtazamaji, nakomea hapo kwa leo. Panapo majaliwa tutaweza kuletea habari nyingine hiyo kesho, na kuarifu tu kwamba kesho nilivyokutaarifu kwamba mwenzangu Mary Mgawe yupo katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, na atakuwa akishirikiana na wenzetu KUTV kukuletea matangazo na mjadala ambao utakuwa ukiangazia masuala ya elimu. Ni mjadala ambao utakuwa unaandaliwa kati ya VOA na KUTV, washirika wetu. Baadaye kikosi cha Duniani Leo kitaelekea Dar es Salaam vile vile, ambapo tutakuwa tukiangalia habari tofauti na kuangazia makala ambayo yanatendeka katika nchi hizo, wakati ambapo tunakuandalia matangazo kwa ushirikiano. Ni habari ambazo bila shaka huwezi kubali kukosa. Nakomea hapo kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo, naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.